Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba yani mko vizuri. Mnaweza mkafikiria jambo muhimu ambalo linawasumbua ambalo ni eneo. Jambo la eneo ni muhimu, na mkiweza kupata eneo na kwa hela ambayo mnaipata, mnapata hela nyingi. Yaani nilivyopiga haraka haraka mahesabu, pesa mnapata ni nyingi. Nafikiri kitu cha kufanya pale ni kuendeleza vikoba vyenu. Kama mna kikundi chenu kile, muwe na utaratibu wa kuweka akiba. Pamoja na kuna ile asilimia ngapi mmesema 30 ambao mnalipana allowance, lakini mnatoa kidogo katika mapato ambayo yanabaki mnaweka akiba ili muweze kuweka pesa yenu wenyewe ndio iweze kuwawezesha baadaye kujenga. Hata kama kwa mfano mtapewa eneo la bure au kama hamtapewa eneo la bure, hata mkitaka kununua, lakini mtaweza kwa sababu mna mradi na unaingiza. Unaingiza. Sasa tunasemaga kwamba katika uchumi ili upige hatua lazima uweke akiba. Na hiyo akiba sio tu uiweke. Mna akaunti ya benki? Ehe. Kwa hiyo mnasema tu kila siku kwenye mauzo ya kila siku. Maana hapa nimepiga hesabu ya haraka haraka, kila siku mnauza milioni 1. Umeona? Kila siku mnaingiza shilingi milioni 1. Katika milioni 1 kila siku tuweke shilingi ngapi? Hata mkisema 20,000 itakuwa ni hela. Pigeni tu mahesabu vizuri. Baada ya mwaka mmoja mtakuwa na hela nyingi tu ya kutosha. Kwa hivyo mtaweza kufanya mambo yote ambayo mnapanga kuyafanya. Kwa sababu unajua ukishakuwa na eneo lako, alafu baadaye yani nyinyi kama kikundi mnatakiwa mwe mna mpango kazi. Tuseme mwaka 2024 tunataka mwaka 2030 tuwe wapi? Tuwe na eneo letu, tuwe na mabanda yetu, tuwe na kuku wangapi, tuwe na mashine ya kutengeneza chakula. Na unajua mashine ya kutengeneza chakula sio ghali sana. Ni shilingi milioni 5 tu. Yaani kuanzia milioni 5 mpaka 8 unapata mashine ya kutengeneza chakula. Na formula zipo. Kwa hiyo ni vitu muhimu, lakini kitu kingine ni utunzaji tu wa taarifa zenu sasa, kwa sababu ni mradi. Lazima muone kama mnapiga hatua, mnatengeneza faida kiasi gani. Kwa hiyo lazima muwe na vitabu, na ninajua lazima mna vitabu maana ni kikundi, vinginevyo si mtagombana, si ndio? Kwa hiyo lazima muwe mna vitabu, mnatunza taarifa za mauzo, gharama, hivyo yani. Kwa hiyo mnaona kabisa kwamba tunapiga hatua namna gani. Hivi ni vitu muhimu sana, lakini mimi kwa kweli napenda niwapongeze sana sana sana.
Ndugu mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Ushauri kuhusu Kizazi Chenye Usawa, mtaji wa kikundi ulitokana na michango ya wanakikundi pamoja na mkopo kutoka halmashauri. Kikundi kilianza na mtaji wa shilingi milioni 6,300,000 ambapo kila mwanachama alichangia kiasi cha shilingi milioni 1,050,000 ambazo tulizipata kutokana na kuweka fedha kwenye vikoba. Tukaanza kwa kununua kuku 500 ambapo kwa kipindi cha miaka miwili mtaji wetu ulikuwa na kuongezeka hadi kufikia milioni 31,200,000 kwa kuku 2,500 kabla ya mkopo. Tuliposikia mkopo wa halmashauri wa 4% usio na riba, tukaomba mkopo na kufanikiwa kupata milioni 20 mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 3 2023. Kiasi hicho kimesaidia kuboresha na kuongeza kuku 1,000 pamoja na keji za kuku hao 1,000 na hivyo kufikia jumla ya kuku 3,500 tulizonazo mpaka sasa. Tumefanikiwa kurejesha shilingi milioni 10,500,000 ndani ya miezi 11. Ndugu mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Ushauri kuhusu Kizazi Chenye Usawa, kikundi chetu kwa sasa kinategemea masoko ya ndani na nje ya Dodoma, na pia tunatangaza bidhaa zetu kwa njia ya mitandao ya kijamii. Mafanikio. Ndugu mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Ushauri kuhusu Kizazi Chenye Usawa, tumepata mafanikio yafuatayo: moja, tumeweza kujilipa posho ya 30% ya mapato ya kila mwezi kutokana na mauzo ya mayai na mbolea. Tumeajiri vijana wa kiume watatu na mama mmoja. Pia tumetimiza ndoto yetu ya kujiajiri wenyewe na kuajiri wengine. Nne, kutoa mafunzo kwa wanaokuja kututembelea na kutamani kujifunza kuhusu ufugaji, na sasa kuna ambao wamefanikiwa kuanza kufuga na tunafurahia mafanikio yao. Tano, tumeongeza kuku 1,000 na keji hao kuku 1,000 kutokana na mkopo tuliopewa.